Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu. Lakini ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi namba zangu za WhatsApp zapo chukua kwa ajili ya kunitumia SMS WhatsApp ili nikuunge katika group langu la WhatsApp upate madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimekuleteni dawa ya maradhi ya gesi. Maradhi ya gesi ni maradhi sugu sana. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la gesi. Sasa leo nimekuleteni dawa hii ya maradhi ya gesi, na insha Allah ukitumia dawa hizi tu basi tatizo lako la gesi litapona na litaondoka moja kwa moja. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upone maradhi yako. Kuna watu humu hawali mihogo, kuna watu hawali chipsi, kuna watu hawali vitu vingi sana kwa sababu ya gesi ambayo imo katika tumbo yake. Sasa leo nimekuletea maradhi haya, leo nimekuletea dawa hii ya maradhi ya gesi. Anasema dawa hii inatibu maradhi yafuatayo. Kwanza, hutibu gesi tumboni. Ikiwa una gesi ya aina yoyote katika tumbo lako, basi gesi yako itatibiwa kupitia na dawa hii. Lakini pia gesi inayotembea mwilini, kuna gesi ambayo inatembea katika mwili. Kuna watu wanaweza wakadisi kama kuna kitu kinatembea ndani kwa ndani kwenye mgongo au kwenye bega, kisha kinahama kinakuja kwenye nyonga au kinakuja tumboni, kama vile kuna kitu au vitu vinatembea katika mwili wake. Hiyo pia ni ishara kama wewe una gesi katika tumbo lako. Kwa gesi katika tumbo inatibu, lakini pia kuna gesi inayotembea katika viungo, pia nayo dawa hii inatibu. Lakini pia inatibu maumivu ya tumbo, maumivu makali ya tumbo, kwa sababu ukiwa na gesi katika tumbo lako basi unakuwa na maumivu makali. Kuna watu mimi wallahi lazimu nimeshawaona wanagaragara chini, wanaanguka chini kwa sababu ya gesi ambalo limo katika tumbo lake. Sasa ikiwa una mgonjwa wa aina hiyo, anasumbuliwa sana na tatizo la acid au gesi, basi inshallah njoo mchukulie dawa hii hapa, ni nzuri sana kwa uwezo wa Allah. Akitumia dozi nzima tu basi gesi lake litapona moja kwa moja na litaondoka. Kwa hiyo inatibu maumivu makali ya tumbo na inasafisha tumbo. Kama tumbo lako chafu, mkojo wako mchafu, basi pia inatibu dawa hii, lakini pia inaondosha maumivu ya chini ya kitovu. Kwa maradhi haya matano yanatibika kupitia dawa hii ya gesi. Ni nzuri sana wallahi, ukitumia dawa hii utaona mafanikio yake. Ukihitaji dawa hii basi nione kwa namba zangu za WhatsApp zapo. Kama upo Dar es Salaam basi dawa hii utaipata. Kama uko Zanzibar basi karibu ofisini pia dawa hii utaipata. Tunasafirisha mikoa yote Tanzania, lakini pia nasafirisha nchi zote duniani. Inshallah ukihitaji dawa hizi za maradhi ya gesi basi namba zangu za WhatsApp zapo, nitumie kwa SMS WhatsApp, au unaweza ukanipigia kwa ajili ya kukupatia huduma hii na kukupa dawa hii ya maradhi ya gesi. Watu wengi sana washasumbuka sana. Mtu ana gesi miaka 10, ana gesi miaka 7, ana gesi miaka 3 4, anahangaika tu maskini ya Mungu. Kumbe dawa zipo hapa, na yote katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitabu vingi sana vya tiba ambao ni vya lugha ya Kiarabu, na inshallah na sisi dawa hizo zote tunazitoa kwenye vitabu hivyo. Inshallah khairi, Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi. Ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako ili uje uchukue tatizo, ili uje uchukue dawa ya maradhi ya gesi. Ukihitaji basi namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo. Ukihitaji dawa hii namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo, chukua kwa ajili ya kunitumia SMS. Watu ni wengi sana na mzigo ni mchache. Wahi mapema. Ikiwa unasumbuliwa na tatizo la gesi katika tumbo lako, basi njoo chukue dawa hii hapa. Solution yake ni hii hapa. Tumombe Allah tufanyie pesi na tuponeshe maradhi yetu. Kama kawaida, kauli mbiu yangu ni kwamba tumia dawa hii, lakini mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allahu huwa shafi. Mwenyezi Mungu yeye ndio mponyeshaji wa maradhi yote. Sisi ni asbabu tu. Sisi ni asbabu tu. Kwa dawa ya maradhi ya gesi hizi hapa, inshallah Nitumie SMS WhatsApp ili uweze kuja kuchukua ofisini kwangu, na tunafanya delivery sehemu zote na nchi zote na mikoa yote katika Tanzania na hapa duniani. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.